Wakati tunakwenda mapumziko, nilitamani lile swali uliweke tena vizuri, na uliuliza je, ni kuelekea mechi ya kesho Simba ni kibonde wa Yanga?
Kabisa. Ya. Wa Yanga?
Naomba na Yanga pia tuulize hivyo hivyo, au Yanga ni kibonde wa Simba, au hiyo imekaa namna gani?
Hili swali nafikiri likae kama nilivyouliza, na nitamuuliza Ashirafu tukianza kuchagiza. Je, kuelekea mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii, Simba ni kibonde wa Yanga ama Simba sio kibonde wa Yanga?
Ni kibonde wa Yanga.
Kwa nini?
Sisi tunaangalia mfululizo wa matokeo walivyokutana. Mechi karibia 4 Yanga anashinda. Kwa hiyo ni mechi ambayo mechi 5 mfululizo, manake Simba anaingia kama timu ya pili kwenye hiyo mechi.
Mechi tano mfululizo.
Chochote kinaweza kikatokea kwamba Simba pengine anaweza akashinda hiyo mechi, lakini kwa kuangalia record walivyokutana hivi karibuni, Yanga anaingia kama giant kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo Simba kwenye hiyo mechi ni kibonde.
Na tunaposema hii timu ni underdog kwa mwingine, huwa ni vitu gani ambavyo tunaviangalia zaidi? Tunaangalia matokeo tu walipokutana wao kwa wao head to head, ama kuna vitu vingine ambavyo vinapaswa kuangaliwa?
Vyovyote vile itakavyokuwa, lakini kitu cha muhimu ni matokeo wanapokutana kwenye hao watu uwanjani.
Naam. Okay.
Unajua unaweza kuwa na timu nzuri mkae, lakini kila ukikutana na mimi dhaifu unanifunga. Unanielewa? Kwa hiyo nakufunga. Kwa hiyo mimi wewe unabaki kuwa kibonde wangu licha ya kuwa na timu nzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunaangalia matokeo mnapokutana, lakini pia kikosi kilichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa hivi karibuni Simba ni kibonde wa Yanga.
No.
Yaani Yanga sasa hivi wamefikia hatua hawaogopi wakisikia kwamba wanaenda kucheza na Simba. Wanakuwa na respect kwamba ni mtani, lakini ni kama tu mwembe wao wa uani kwamba tunajua namna ya kwenda kuwafunga watu.
Okay.
Unanielewa? Na ukiangalia sasa hivi kilio cha watu wengi, mashabiki huko nje wa Simba wanalalamika kwamba wanahitaji kupata matokeo dhidi ya mtani. Unanielewa? Yaani wakati mwingine wanaenda mpaka mbali wanasema kwamba ni bora tukose ubingwa, lakini huu uteja ambao umetengenezwa hivi karibuni huu tuvunje. Unajua unaweza ukatamani kuwalemba kwa namna yoyote, lakini matokeo yanakuhukumu. Mechi 5 back to back unafungwa, mpira mwingi wanakuonyesha. Kwa hiyo nitakuwa nasema uongo kama nitashindwa kuzungumza ukweli kwamba Simba ni kibonde wa Yanga hivi karibuni.
Okay. Na wewe Evans unasemaje katika hili ambalo tunalichagiza tu? Ni kweli Simba ni kibonde wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, ni kibonde na huwezi kuiondoa hiyo. Tunazungumza kwenye michezo mitano ya mwisho hujaokota hata alama moja. Yaani yote ni umepasuka. Kwa hiyo hii inaweka tafsiri kwamba Yanga yuko juu ya Simba kwa namna yoyote ile. Na ukiangalia pia performance kiwanjani, Yanga wamekuwa na performance nzuri zaidi ya Simba. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukaikimbia hiyo. Yaani ni namna ambavyo watu wanauwaza mchezo unaokuja. Kila mtu anatamani kuendeleza, mwingine anatamani kuvunja. Kwa hiyo ugumu wa mchezo ndo unaanzia kwenye mazingira hayo. Ila kwa hiki ambacho kiko mpaka wakati huu, hakuna namna nyingine yoyote unaweza ukatuambia sisi kwamba Simba ana timu nzuri, Simba ana timu bora, wakati dhidi ya Young Africans ameshindwa kupata hata alama. Kwa hiyo na ni michezo mitano, ni michezo mingi sana. Kwa hiyo mimi naamini bado Simba ana kazi ya ziada ya kufanya dhidi ya Young Africans.
Okay.
Yes.
Simba na kazi ya ziada ya kufanya dhidi ya Young Africans. Ni kweli Hans Rafael, tumeona timu zote mbili kwenye matamasha yao, Simba Day na siku ya Mwananchi. Ukiangalia uwiano, kuna mmoja yuko juu ya mwenzake ama ni sawasawa tu ukiweka katika vipimo?
Yeah. Nadhani kwa jinsi ambavyo nimetazama mechi zote mbili, nimetazama mechi ya Gor Mahia na Simba, nimetazama mechi ya Bandari na Yanga.
Naam.
Unaweza ukaangalia matokeo kwa maana makaratasi, Simba alishinda 2-0 and then Yanga akashinda 1-0, lakini kiuhalisia in terms of performance Yanga alikuwa na performance nzuri kuliko Simba kwa maana intensity, tempo, commitment, fearlessness, willingness, ni vitu ambavyo vilikuwa vimewabeba sana Yanga. Na kwa mujibu wa swali lako la mwanzo, bila kupepesa macho, Simba ni kibonde kwa Yanga sasa hivi.
Naam.
Na hii kauli ungeniuliza miaka 5 iliyopita ningekwambia Yanga alikuwa ni kibonde wa Simba, kwa sababu tunaangalia wakati uliokuwepo ni nini ambacho kinafanyika. Wenzangu wamezungumza mechi 5 zilizopita kwamba Simba amepoteza mechi zote, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu anazidiwa quality.
Na sio tu wamepoteza kwenye hizo mechi tano, Simba wamefunga mabao mawili tu, wakati Yanga wamefunga mabao 11. Na kwenye dabi tatu za mwisho sio kwamba Simba wamepoteza, bali hawajafunga hata goli. Yaani wanafungwa kwa hiyo performance ambayo hawawezi hata kufunga bao. Kwa hiyo unaweza ukaweka ushabiki wa Usimba na Yanga ambao unaifanyaga hii mechi kuonekana kubwa, lakini kiuhalisia kwa sasa kuna tofauti kubwa.
Ila tukiwa wa kweli, mechi ile ya Kayoko ile, Simba walinyongwa na Kayoko.
Ni uhalisia kwamba waamuzi wetu wamekuwa na matatizo mengi sana.
No, walinyongwa lakini matokeo walifungwa.
Na ndio hivyo.
Na hiyo ndio essence ya mtu kuwa kibonde.
Lakini sawa, lakini tukiangalia uhalisia sasa uwanjani, pengine mwamuzi angechezesha na kuzitafsiri vizuri.
No, unajua pia hatuwezi kuweka imani kubwa sana kwenye penalty. Watu wanakosa penalty. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba bwana mechi ile mimi sio kibonde kwa sababu kuna penalty nilinyimwa. Ungeweza kuzikosa.
Lakini tuongee uhalisia kwenye ile mechi tu ambayo nimemtaja Kayoko.
No, mkai tuweke picha halisi.
No.
Unajua tunazungumzia,
Inawezekana mkasema ni kibonde wa Yanga, kumbe Yanga anabebwa na waamuzi.
yes. No, unajua unazungumzia current form.
Naam. Naam.
Maana yake neno kibonde limetokana na neno underdog.
Naam. Ndio.
Maana yake kuelekea kwenye mechi kunakuwa na mmoja ambaye ni underdog na mwingine ambaye ni favorite.
Ndio.
Ama mnakwenda wote mkiwa on equal terms.
Mzani sawa.
Kwa mfano, ni kutolee mfano ambao labda unaweza ukaeleweka zaidi. Bit una sound controversial. Ni kweli jana mashabiki wa Man United walikuwa wanajiamini kuelekea dabi. Na walikuwa na sababu, kwa sababu kwenye mechi tatu zilizopita United alishinda 2 na City aliambulia draw. Sawa, kwa hiyo mnakwenda kucheza mechi ya 4, yule slight favorite ni yule ambaye ameshinda hizi mechi recently. Sawa. Na ukiangalia zaidi ya hapo, imani inaongezeka kwa sababu ya element ya Ruben Amorim ambaye pia aliwahi kumgonga Pep kwenye mechi yake nadhani ya mwisho ile akiwa na Sporting, alimgonga goli 4.
Yeah, sure. Kwenye UEFA.
Akaja katika mechi zake za mwanzo kabisa za ligi akakutana na Pep akamgonga tena. Sawa. Kwa hiyo kuelekea kwenye ule mchezo wa jana, Pep alikuwa ni kibonde kwa Ruben Amorim irregardless of nini kinaendelea kwa wakati huu pale Man United.
Kwa hiyo unakiri kabisa kwamba Simba ni kibonde wa Yanga.
Sasa yes, kwa sababu ni kwa essence ya neno kibonde inatokana na wao kupoteza mechi 5 za mwisho, na unaweza ukaipeleka hiyo mbali zaidi kwa jinsi ambavyo pia Yanga wamechukua vikombe na Simba hajachukua kikombe.
Naam. Na hizo mechi naam.
Umeelewa? Kwa sababu the only best part ambacho Simba anaweza akamtambia Yanga kwa msimu uliopita ni kwamba yeye alifika fainali, mwenzie akakwama kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo when you are talking of current form sasa hivi kati ya timu mbili kubwa za Tanzania ambazo ni Simba na Yanga wakiwa wanaelekea kwenye mchezo wao wenyewe, sawa, favorite ni Yanga, na hilo wala sio jambo la ambalo mtu ambaye anaipenda Simba anapata tabu kulisema, kwa sababu ndio ukweli tu.
Lakini kwenye mechi zao ambazo wamecheza hivi karibuni, haki imetendeka kwa maana ya waamuzi, namna ya kuchezesha.
Mechi ya Kayoko ile mwamuzi ya kutenda haki, lakini mechi ya mwisho ile mwamuzi kutoka Egypt, mimi sikumbuki lini mara ya mwisho nimeridhika na mwamuzi kwenye dabi kama nilivyoridhika na mwamuzi wa Egypt. And I hope ule utakuwa ni mtindo endelevu. Yaani usiishie pale.
Umeupitisha?
Mimi ile nimepitisha.
Kanuni yenyewe ishapitisha, au hujaona kanuni mpya za ligi?
Tutakuja kuzungumza huko.
Yaani mimi ile naiunga mkono tena, sio wote wanne wale mpaka nani wote wale wawe wanatoka nje.
Lakini nimeona watu pia takuja kuzungumza na Karimbo Imanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Tayari hapa amefika, amegusia hiyo kanuni, tutaizungumzia. Wengine wanasema sasa kama tunajaribu kuchukua waamuzi kutoka nje huko ni kama tunawabagaza waamuzi wetu.
Hawa watu wa Bagazi.
Naam.
Watu wa Bagazi, it's for a reason. Na unajua kuna wakati mkai hatuwezi kutetea kitu ambacho kimeendelea kuwa tatizo endelevu. Sawa. Of course chanzo cha matatizo ya waamuzi ni pressure zao Simba na Yanga wenyewe. Lakini tulichonacho hapa mbele yetu ni kwamba waamuzi hawafanyi vizuri. Sawa. Na imefikia hatua kwamba hawaaminiki tena sasa katika dabi. Kwa hiyo let it be, ngoja wachezeshe waamuzi wa nje. Wala hamna tabu.
Basi sawa sawa, hili tuliache, tutalizungumza kwa sababu Boimanda mwandamizi tayari amefika hapa katika studio za Crown FM. Boimanda, karibu sana bana.
Asante sana.
Kitambo sana tuja Kutana tokea
Kitambo.
Mpaka Hansi ana tactical body.
Basi hujaingia humu ndani zaidi ya mwaka eh?
Muda mrefu.
Aya.
Hii ipo muda mrefu hii tactical board.
Naam.
Zaidi ya mwaka.
Bwana.
Lijua bana, naam.
Kwa sababu hii tumeanzisha Crown tukaanza kuitumia hii.
Naam.
Nilishaingia hapa sikuikuta.
Mimi nilikuwepo.
Hiyo siku kuwepo.
Basi
Yeah.
Wewe ndio unaingia nayo na kutoka nayo.
itakuwa huko. Yani mimi ukiniona mimi umeiona tactical board.
Lakini hongera bwana, naona umenusurika msimu uliopita kuelekea dabi, tunaendelea kushuhudia huko kwenye kitengo hicho.
Asante sana. Kulikuwa na nini sasa? Mpaka niwe nimenusurika, kulikuwa na jambo gani?
Kulikuwa kuna mbilinge mbilinge, lakini uzuri jina lako halikutajwa kwenye yale maazimio.
Mimi nipo, namshukuru Mungu, nipo, tunaendelea kupambana.
Naam, Boimanda na kuweka sawa sawa kidogo nachagiza hapa ili tuweke pia wasikilizaji wetu. Nimefurahi kwa sababu tulikuwa tunafanya interview nikasema Boimanda vipi utanusurika?
Nikakwambiaje?
Sema wewe upo na utaendelea kuwepo. Na ni kweli bwana. Hebu tuambie bwana, bodi ya ligi msimu mpya wa 25 26, tuambie Boimanda, kwanza maandalizi kwa ujumla wake tuko sawa sawa mpaka hivi sasa, tunaweza tukasema tumefikia asilimia ngapi ili tuyaanze sasa mazungumzo yetu kwa ujumla wake
Ya, ni vizuri kuanza na maelezo mafupi ya maandalizi ya msimu kwa sababu nadhani ndio kitu kikubwa kinasubiriwa kwa hamu zaidi kwa sasa hivi hapa kwetu.
kabisa? Naam.
Maandalizi yalikuwa ya kipekee sana. Yalikuwa ya kipekee sana kwa sababu unapomaliza msimu katika kiwango fulani ni lazima ufanye tathmini ili kuhakikisha yale maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu unayaweka sawa, na maeneo ambayo ulifanya vizuri unayaongezea nguvu ili basi upate msimu unaofuata ambao ni bora kuliko ule ambao umeisha. Kwa hiyo tulifanya maandalizi ya kipekee sana msimu huu, na mpaka sasa hivi tunapozungumza maandalizi yamefikia zaidi ya 90%. Mambo machache yaliyosalia ni yale ambayo yanahitaji muda, yanahitaji siku kadhaa kabla ya kuanza kwa ligi ama masaa na kadhalika.
Okay.
Lakini yale ambayo yalipaswa kufanyika kabla yameshakamilika. Utaona tulishatangaza ratiba ya ligi, tulishafanya maboresho ya kanuni, lakini pia tumefanya workshops mbalimbali za kuwajengea uwezo maafisa wetu wa michezo pamoja na wadau wengine wakiwemo wanahabari.
No. No.
Yote hayo ni katika package ile ya maandalizi kwa upande wa secretariat ya bodi ya ligi. Lakini bodi ya ligi ni chombo cha klabu. Kwa hiyo maandalizi ya klabu pia ni sehemu nyingine ya maandalizi yetu sisi bodi ya ligi. Na kwa hakika hilo ni jambo ambalo ninajua nyie mmelishuhudia sana, namna ambavyo klabu zetu zimekuwa zikifanya maandalizi ya dhati, maandalizi ya kina kuanzia kwenye usajili.
No.
Tumeshuhudia wachezaji wa kiwango cha juu kabisa wakibakizwa Tanzania, wakibakia kwenye ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika, lakini wale bora wakiongezeka kwenye ligi.
No.
Kwa hiyo hii ni achievement kubwa, ni eneo muhimu zaidi kwenye maandalizi ya klabu. Na hatua ya pili sasa, baada ya kukusanya wachezaji na makocha na maafisa wengine wa ufundi wa kiwango cha juu kutoka ndani na nje ya nchi, eneo linalofuata muhimu zaidi kwenye maandalizi kwa upande wa klabu ni pre-season.
No.
Sasa tumeona klabu zetu zimefanya maandalizi bora, na kuna chache tumezishuhudia zikicheza michezo hii ya kujipima nguvu.
Yeah.
Tumeona namna ambavyo zimeonesha kwamba msimu unaokuja unakwenda kuwa aina gani.
No.
Kwa hiyo ukicompile maandalizi yanayofanywa na klabu na maandalizi ambayo bodi ya ligi kwa maana ya secretariat tumeyafanya, tunapata ujasiri wa kusema tunakwenda kupata msimu bora zaidi ya 2024 2025.
Okay, najua swali langu utanijibu kwa sababu na kufahamu uwezo wako wa kufikiri. Msimu wa 23 24, 24 25, tunaelekea 25 26. Katika misimu hiyo miwili ya nyuma ambayo nimeitaja, uliopita na huo 23 24, upi kwako ulikuwa ni msimu wenye ushindani zaidi kuliko mwenzake?
Ndugu yangu, nikwambie ukweli, kwa takriban miaka 4 sasa sisi hatujawahi kukumbuka msimu ambao ni X.
Yeah. Yeah.
Yaani msimu X wetu hatujawahi kuukumbuka.
No.
Msimu ulioisha kwa maana ya umetamatika tunaenda kwenye msimu mwingine, hatujawahi kuukumbuka.
No.
Kwa nini? Mara zote tumekuwa tukifanya tathmini kubwa, na naamini hii hali imeambukizwa kwa klabu pia. Kwa hiyo ushindani uliopo msimu wa 22 23 hauwezi kuulinganisha hata kidogo na 23 24, huwezi kuufananisha na 24 25. Na sasa hivi ushindani tunaweza kuzungumzia ni wa 24 25 ambao Tulimaliza michezo yote ya mizunguko 30, tukawa tumebaki na mchezo mmoja wa kiporo, lakini hatukuwa na bingwa.
No. Yeah.
Na kwamba bingwa tumekwenda kumpata kwenye mchezo wa kiporo baada ya kuwa tumetamatisha mizunguko yote 30.
Yeah.
Lakini siku ya mwisho tunacheza mizunguko ya 30 ile, tunaona ndio kuna timu nyingine tunaona hii ndio inajitoa kwenye playoff, hii ndio inashuka daraja. Hii. Unaona namna ambavyo vita ilikuwa kubwa ukilinganisha na misimu ya nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo bila shaka yote kwa maandalizi haya, maana yake hata msimu ujao nikija hapa ukiniuliza nitakwambia 25 26 umekuwa na ushindani mkubwa zaidi bila shaka.
Yeah. Basi sawa, mimi nilikuwa nafungua tu hapa gurudumu la mazungumzo yetu. Sasa uwanja ni wenu Evans, Kamanda Jeffrey, Hans pamoja na Juma Ayo. Maswali yangu ni mengi sana lakini endelea.
Karim, karibu sana kwenye
No.
Asante, asante Juma.
mjadala hapa.
Asante.
Mjadala uko huru kabisa.
Kabisa.
Kabisa. Ni bila kuainisha changamoto ya msimu uliopita, hebu tuambie ni sehemu ipi ambayo bodi imewaumiza kichwa sana, secretariat mkawaza kwa ukubwa na vikao vingi sana katika kufanyia maboresho, pengine ni asilimia ngapi mmefanyia na ni eneo gani ambayo tuitarajie katika huu msimu unaoanza kesho ni msimu ambao kuna mabadiliko watu wataona kwenye eneo fulani ambao nyinyi ilikuwa ni changamoto katika msimu uliopita?
Msimu wetu sisi uliopita, kama nilivyotoka kueleza, ni msimu bora kuliko misimu yote ambayo mimi naikumbuka kwenye ligi.
No.
Maeneo yote yameonekana kuwa bora, lakini ukiona watu wanaketi kufanya tathmini, maana yake wanataka kuangalia ni mambo gani yalikuwa na mapungufu, kwa sababu hakuna ufanisi wa 100%.
No.
Hata hizi mashine zote tunazotumia hazina ufanisi wa 100%, hakuna. Si ndio? Kuna maeneo kadhaa ambayo tumeyafanyia maboresho. Eneo la kwanza kabisa ni utekelezaji wa masharti ya kanuni.
Mm.
Hili ni jambo ambalo mara nyingi Juma, hata tukizungumza nimekuwa nikiwaomba nyie wanahabari, kwa sababu nyie mpo kwenye hivi vitu vinasikika kwa urahisi, wekeni nguvu kubwa kwenye kuzihimiza klabu na wadau wake kufuata na kutekeleza masharti ya kanuni.
Yeah.
Hilo ni jambo muhimu sana ambalo msingi wake ni kwamba tumekwenda kufanya maboresho ya kanuni ambayo yamegusa maeneo yote ambayo yalikuwa na mapungufu.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo vikao vya maboresho ya kanuni msimu huu vilikuwa vya moto sana.
Yeah.
Maeneo mengi ambayo kwanza tulipokea maoni mengi kuliko misimu yote.
Maboresho ama utekelezaji wake ama vyote kwa pamoja?
Maboresho, utekelezaji ni umefanyika kwenye msimu uliopita, si ndio? Msimu umeisha. Tumekwenda kufanya tathmini ya msimu. Tumegundua moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu ni utekelezaji wa masharti hayo yaliyoainishwa kwenye kanuni za ligi. Kwa hiyo kwa nini utekelezaji umekuwa mdogo? Unapofanya tathmini, ukiangalia na maoni ya wadau mbalimbali, unakuja kuona inawezekana labda kanuni hii ilivyokuwa designed inashindwa kutekelezeka kwa sababu hii. Kwa hiyo unaangalia maoni ya wadau. Ndio maana nasema tumepokea maoni mengi sana ya wadau na yakaingia kwenye vikao vya maamuzi kujadiliwa. Ndio hivyo vikao ambavyo vilikuwa vya moto. Kwa sababu kanuni ipo na inaonekana haijatekelezwa. Kwa nini haijatekelezwa? Ndio maswali magumu. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kwamba zipo kanuni ambazo ni nzuri, lakini inatakiwa ifanyiwe maboresho ili iweze kutekelezeka.
Na yeah.
Inatakiwa ifanyiwe maboresho ili iweze kuleta tija.
Yes.
Na Boimanda umezungumza vizuri sana.
Naam.
Unajua unapofanya hiyo tathmini unagundua sasa ni nani ambaye hajatekeleza hiyo kanuni kwa asilimia kubwa, wasimamizi waliotunga hizo kanuni ama club. Hebu tupe uwazi hapa namna ambavyo mmefanya upembuzi yakinifu ama wote.
Au wote.
Kwanza niseme kitu kimoja ambacho kwa bahati mbaya sana kimekuwa hakipati majibu ama counter. Wapo watu wengi ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na wasimamizi kuvunja kanuni.
Yeah.
Lakini mimi nikwambie, katika vitu vigumu kabisa kwenye kuongoza mpira ni wewe msimamizi wa mpira kuvunja kanuni. Yaani kutengeneza shimo lolote lile litakaloruhusu wewe kuvunja kanuni. Na mimi katika kipindi chote nilichokuwa bodi ya ligi kuu Tanzania, sijawahi kushuhudia bodi ya ligi ama TFF ikivunja kanuni. Sijawahi kushuhudia. Kwa nini? Ni kwa sababu unatoa maelezo gani baada ya kuwa umevunja kanuni? Ukishavunja kanuni, wewe kama taasisi unatoa maelezo gani? Ambaye kanuni hizo hizo nikwambie, Zimetoa nafasi nyingi kwa taasisi zinazoongoza na kusimamia mpira kufanya maamuzi yake, kufanya maamuzi ambayo yanaunufaisha mpira. Kwa nini hizo taasisi zivunje kanuni ambazo mwisho wa siku chombo kinachopitisha kanuni ni kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania? Mtakusanya maoni, mtayajadili, lakini Excom ya TFF ndio ambayo inakwenda kupitisha kanuni.
Hivi Boimanda.
Sasa una chombo chenyewe kilichopitisha kanuni kinakwendaje kuvunja kanuni? So moja kwa moja niseme kwamba uvunjifu mkubwa wa kanuni umefanywa na wadau zikiwemo klabu.
Boy.
Na hili ni jambo ambalo tumekuwa tukilisisitiza, tukiliongea kwenye vyombo vya habari mara kadhaa.
Boy. Wakati tunaendelea, ili kanuni ionekane imevunjwa ni pale ambapo inakosa kutekelezwa.
No.
Ndio.
Obvious, isipotekelezwa basi hiyo kanuni inavunjwa.
Sahihi.
Kwenye msimu uliopita kuna nyakati tofauti tofauti klabu zinakuja kuomba mabadiliko ya uwanja ndani ya muda ama nje ya muda ambao kanuni inasema. Na bodi ya ligi mnakubali.
Mnakubali?
Unawezaje kusema bodi ya ligi na TFF haijawahi kuvunja kanuni wakati ukiwa kwenye mamlaka hayo?
Umeuliza swali zuri Juma, na msingi wake ni kuelewa hizo kanuni. Hatupaswi kuzikariri.
No.
Tuelewe kanuni.
Kanuni bwana zinahitaji kueleweka, sio kukaririka.
Ndiyo.
Kanuni inahusisha mabadiliko ya uwanja. Kanuni zinazohusisha mabadiliko ya uwanja zimegawanyika kwenye maeneo mawili. Kuna ambayo inazungumzia klabu kuomba kutumia uwanja tofauti na uwanja wake. Kanuni ya 9 hiyo inazungumzia kanuni. Ibara ya 7 inazungumzia klabu kutumia uwanja tofauti na ule uwanja wake wa nyumbani kwa michezo isiyozidi miwili kwenye msimu. Hiyo ni nafasi tu wamepewa klabu zote. Inaweza kuamua mimi uwanja wangu ni KMC Complex, lakini katika msimu huu nitacheza dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Kwara.
Ndio.
Si ndio? Na nitacheza labda dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid ama uwanja wa Amani Zanzibar. Si ndio?
Ndio.
Hiyo ni kanuni ya 9 ibara ya 7 ambayo ina sharti la siku 21 maombi, yani klabu inapaswa kuomba ndani ya siku 21 kabla ya tarehe ya mchezo.
21.
Yeah.
Si ndio? Ambayo hiyo barua inakwenda wapi? Bodi ya ligi. Na bodi ya ligi ikipokea barua haiendi kwenye vyombo vya habari kusema jamani leo tumepokea barua ya Jumaa FC inaomba kutumia uwanja fulani kwa mchezo fulani. Inapokea, inaendelea na utaratibu wake chini ya secretariat. Si ndio? Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, klabu zimepewa nafasi ya kuchagua uwanja mwingine kama hawana uwanja. Sasa unaposema kama huna uwanja, unapoanza msimu kila klabu inaainisha uwanja wake. Lakini kuna wakati uwanja unakosa sifa. Ukifungiwa uwanja wako, maana yake wewe klabu hauna uwanja. Unaambiwa tafuta uwanja mwingine. Hakuna time limit. Tafuta uwanja mwingine katika kipindi ambacho bodi inaona kinatosha kwa yule mpinzani wako kupokea mabadiliko na kuyatekeleza.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kipindi utakachopewa na bodi wao kama secretary tu wanaangalia, kwa mfano mchezo unaofuata ni siku 5 zijazo. Wanaweza kukwambia ndani ya masaa 24 tuambie utacheza wapi.
Okay.
Kwa hiyo wewe sasa unawaambia jamani, mimi naomba nikacheze uwanja fulani. Kama uwanja unakidhi, unatangazwa kwamba mchezo utaenda kufanyika sehemu fulani. Ukishindwa, bodi inakuchagulia uwanja. Sasa alichozungumza Juma hayo ni hiki cha pili ambacho wengi wanakizungumza kama klabu tu imeamka asubuhi imejisikia tu kwamba sijisikii kucheza uwanja, nataka nikacheze kwenye uwanja fulani. Hicho kitu hakipo kwenye kanuni. Yaani klabu haiwezi viongozi wala hawezi kuamka tu asubuhi wakajisikia tu kwamba we feel like kwenda kucheza uwanja ule badala ya huu, na ikawa hivyo. Mabadiliko yote ya uwanja yanalai kwenye hayo maeneo mawili. Either ni ile takwa la kikanuni, kanuni ya 9 ibara ya 7, au ili la pili ambalo linahusisha changamoto kwenye uwanja. Lazima kuwe kuna challenge kwenye uwanja. Challenge inaweza ikaonwa na klabu mwenyeji, inaweza ikaona na mamlaka ya uwanja wenyewe wakasema bana hautofaa, au bodi ya ligi ikaona mchezo huu haupaswi kufanyika kwenye uwanja huu. Kwa hiyo narudi pale pale mwanzo, hatujawahi kuvunja kanuni Juma.
Sawa.
Ukisikia mabadiliko ya uwanja yoyote yale, wewe usilaze ukasubiri baada ya mwaka mzima unialike hapa ndio uje kuniuliza. Nipigie simu hapo niambie mchezo huu umehama hapa, umekwenda hapa. Hebu niambie kanuni gani imetumika hapa. Wai mapema.
Crown Media.
Hapa ni nyumbani.